Karibuni tena katika chaneli yetu pendwa kabisa ya storypage. Ungana na mimi hapa Dr. Love Tenesivani katika stori zetu za mapenzi. Lakini pia kikubwa usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ili kujipatia stori mpya kila siku. Leo nitazungumzia siri za kumpata mwanamke akupende kimapenzi. Ewe mwanaume, kama kuna mwanamke utakuwa umemapproach huko, ushamapproach lakini anakuzingua, umefanya hivi, umefanya hivi, naomba unisikilize kwa makini ili uweze kufanya hivi vitu vitakusaidia. Kwanza kabisa, kuonesha kuwa unamjali. Mwanamke anapenda sana ajaliwe, yani ajaliwe kwa kitu chochote kile. Lazima umjali. Akitaka kitu chochote msaidie, mpe hivyo. Kwa mfano kakuomba, baby nisaidie 5,000 na shida nayo, sijui naomba hela ya kusuka, wewe unamkaripia hivyo, hawezi kuelewa. Na yani ukiwa na mtindo huu huwezi pata mwanamke wa kukupenda kimapenzi. Kitu cha pili, kuonesha kuwa karibu na, yani uoneshe kuwa karibu naye kwa muda yeye anapokuhitaji, uwe karibu naye, sio anakwambia hani, leo nahitaji niwe na wewe, leo nahitaji tutoke out wote, unamwambia sina muda bwana, sijui nini nini zenu hizo wanaume, sina muda nini, yaani unamfokea. Hataweza kukupenda kimapenzi, hata kama ni mimi sitoweza kukupenda kimapenzi kwa kunifokea vile. Kitu cha tatu, inatakiwa unamsifia na kumuonyesha kuwa yeye ni bora. Yaani wanawake sisi tunapenda sana kusifiwa sifiwa hivi, tunaonyeshwa sisi ni bora sana, yani tunapenda hivyo vitu, kuonyeshwa hivyo. Unakuta unamsifia, yaani una tabia nzuri, una pua nzuri, umbo lako tunalipenda, ni tofauti na la fulani, yani hivyo. Kwa hapo utamteka mwanamke sana. Kitu kingine, kupewa kipaumbele. Mwanamke anapenda sana apewe kipaumbele. Kama mimi hapo kwa mfano unanipa kipaumbele mimi hapa, tunatoka out, tunafanyaje, umealikwa out, tunaenda wote, kila yani hivyo. Napenda hata mimi pia. Kwa wanaume, fanyeni hivyo vitu kuwateka wanawake wenu. Kitu kingine, usafi. Usafi ni kitu kizuri sana kwa wanawake kwa kuwateka. Yaani mwanaume ukiwa msafi upo smart muda wote, yaani unamshawishi mwanamke, unamshawishi mwanamke kimapenzi, yaani sio kwa kukuchuna tu. Maana ukute ni msafi, ni mzuri, unamshawishi ko atakupenda kimapenzi mwanamke, lazima tu. Kitu kingine pia ni malengo ya maisha. Unajua wewe mwanaume unapoenda kwa mwanamke, basi umemtokea, umempenda, lazima uwe na malengo ya maisha, uwe na malengo naye. Sasa ukiwa hauna, muda mwingine wanawake wengine hawapendi kutumika tu, wametumika leo basi kesho wameachika. Hapana, wanapenda wadumu. Sasa umeenda paleni, kila mkimiti aongee hata habari za maisha yanaendaje yanaendaje, amuongei chochote kuhusu maisha. We kazi yako ni kuspendi tu, hata kama ni mimi siwezi kukupenda, maana unasema tu vitu vya kuspendi, sijui leo tuende beach, tuende wapi, au semi basi leo tufanye hivi na hivi, mwaka kesho tu tumenunua kiwanja tumejenga. Hauwezi kufanya hivyo. Sasa nitakupendaje? Nitakupendaje kimapenzi? Basi na mimi nitashawishika na hizo hela zako, nitakuchuna tu. Kitu kingine, Uwe unaweza kujitetea mbele ya mke wako, yaani mbele ya mke wako, mbele ya mchumba wako, mbele ya mpenzi wako, uwe na uwezo wa kujitetea. Ukiwa unaweza kujitetea, hata kama mwanamke kafanya kosa, sawa kafanya na hajakuomba msamaha, jitetee, fanya atajue ni mwanaume basi ananipenda hivi na hivi hivi. Kwa atakupenda kimapenzi, atakupenda kimapenzi. Kitu kingine na cha mwisho ni kumridhisha katika tendo la ndoa. Yaani umridhishe katika, yaani uwe na uwezo wa kumridhisha mwanamke katika tendo la ndoa. Utafaulu vitu vya mwanamke. Atakupenda kimapenzi, hatakuwa na nia ya kukuchuna. Hiki ndo kitu kikubwa sana. Yaani hata kama ukiwa na pesa afu then humridhishi, haingii akilini, atakuchuna tu hivyo vipesa, baadaye atakuwa anaenda kuridhishwa na watu wengine nje. Nahisi mtakuwa mmenielewa sana sana sana. Asanteni kwa muda wenu wapenzi, asanteni sana. Tukutane tena katika kipindi kingine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu please. Utakuwa nami katika kipindi kingine, Dr. Wako Tinesivani. Asante. Karibuni tena katika chaneli yetu pendwa kabisa ya storypage. Ungana na mimi hapa Dr. Love Tinesivani katika stori zetu za mapenzi. Lakini pia kikubwa usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ili kujipatia stori mpya kila siku. Leo nitazungumzia siri za kumpata mwanamke akupende kimapenzi. Ewe mwanaume, kama kuna mwanamke utakuwa umemapproach huko, ushamapproach lakini anakuzingua, umefanya hivi, umefanya hivi. Naomba unisikilize kwa makini ili uweze kufanya hivi vitu, vitakusaidia. Kwanza kabisa, kuonesha kuwa unamjali. Mwanamke anapenda sana ajaliwe, yani ajaliwe kwa kitu chochote kile. Lazima umjali. Akitaka kitu chochote msaidie, mpe hivyo. Kwa mfano kakuomba, baby nisaidie 5,000 na shida nayo, sijui naomba hela ya kusuka, wewe unamkaripia hivyo, hawezi kuelewa. Na yani ukiwa na mtindo huu huwezi pata mwanamke wa kukupenda kimapenzi. Kitu cha pili, kuonesha kuwa karibu na, yani uoneshe kuwa karibu naye kwa muda yeye anapokuhitaji, uwe karibu naye, sio anakwambia hani, leo nahitaji niwe na wewe, leo nahitaji tutoke out wote, unamwambia sina muda bwana, sijui nini nini zenu hizo wanaume, sina muda nini, yaani unamfokea. Hataweza kukupenda kimapenzi, hata kama ni mimi sitoweza kukupenda kimapenzi kwa kunifokea vile.
Ya kujipata. Sindani.
Kitu cha tatu, inatakiwa unamsifia na kumuonyesha kuwa yeye ni bora. Yaani wanawake sisi tunapenda sana kusifiwa sifiwa hivi, tunaonyeshwa sisi ni bora sana, yani tunapenda hivyo vitu kuonyeshwa hivyo. Unakuta namsifia, yaani una tabia nzuri.